Sonko ameenda Turkana kwa mtoto. Hapa Mathare Sonko amechukua mtoto ambaye babake ameuliwa, Sonko akachukua. Sonko kila mahali popote, Sonko huu moja. Kuna kijana mmoja ambaye mamake kitambo ndugu yake alikuwa ametobolewa macho kule maeneo ya Pwani. Sonko amemsaidia.
Hata msichana wake ameolewa na
So Sonko ni mtu ambaye anajali maskini wenzetu. Sonko ndio mwanasiasa ambaye ni tajiri ambaye maskini ameoa msichana wake. Hakuna mwanasiasa wowote hii Kenya ambayo mwanasiasa ameoleka mtoto wake. So lazima Mike Sonko apewe heshima yake na hiyo chama yake. Jambo la pili, nataka kuambia watu ya Lang'ata, 2027 mchague MCA ambaye anataka mbunge ambaye anafanya kazi, Abbas. Abbas ako na agenda ya Lang'ata. Hataki watu ya wash wash, ya kukatu walk. Tunataka watu wana focus. Nairobi tuko na MCA wawili. Sitanso Mangala hapa Savana na Mheshimiwa Abbas MCA wa nini? South C. Hao ni viongozi ambao wana focus. Nataka kuambia wana Lang'ata, msidanganywe na watu ambao wanafanya ulanguzi wa kifedha. Chagueni kiongozi ambaye ako na agenda na focus, Mheshimiwa Abbas. Abbas ako na agenda na watu wa Lang'ata. Tunataka Lang'ata inuliwe, si mtu akufuata tu rais kila mahali lakini hakuna maendeleo. Tunataka viongozi, na nataka kuambia jamii ya Somalia, Nairobi hii kuna kiongozi mmoja Nairobi hii ni Mheshimiwa Abbas. Abbas ni kiongozi ako na agenda. Abbas ndio mtu wa kwanza MCA kupeana kwa timu gari. Nani anayepeana gari? Hata Sakaja hajapea.
Eyawa.
Lakini Abbas ametoa gari kwa sababu akona agenda ya vijana. So watu wa Lang'ata, mambo ya kuhamisha kura yako, sijui umetoa Mathare, sijui umetoa Kariobangi, wachana kuhamisha kura. Kaa na kura yako hapo. Abbas hataki kura ya kuhamisha. Abbas atashinda bila kuhamisha kura ya mtu bana. Watu wametuweka hapa na mambo ya kuhamisha kura. Ukishamhamishia kura hakujali. Wakati anakula anakula peke yako. But my friend, 2027 hakuna Mjaluo atahamisha kura Lang'ata. Kura wana Lang'ata itachagua Abbas. Huyo ndio kiongozi mbunge wa Lang'ata 2027. Hao wengine mmekula ya kutosha. Mambo ya ulanguzi wa kifedha tutaka Kenya. Abbas ni kiongozi ambaye ako genuine na kuna maendeleo. Na wale watu ambao wanatukana Raymond Omolo, tununueni helmet. Nunua helmet, kaa nayo. Then uende kwa polisi, uchukue P3 tayari.
Eyawa.
Akujazie, kwa sababu mali tutakupatira wewe utapigwa kama burukenge.
Eyawa.
Utapigwa kweli kweli. Enda kwa police station, chukua nini? P3 na ununue helmet, tutakupiga. Ati wewe unakaa Nyanza unataka kutukana Omolo. Who are you? Huyu ndio Omolo mtu mmoja anainua vijana Wajaluo. Huyu ndio Omolo mmoja anainua mama. Then burukenge moja tunampea 10 billion Homa Bay. Anakula. Uliponyoka kwa Jaramogi. Lakini hautaponyoka tena kwa mkono yetu kama watu wa Raymond Omolo.
Eyawa.
Hautaponyoka tena. Lazima Raymond apewe heshima yake. Ni mimi mjukuu nimekubalika kukaa pinzani. Mjaluo yoyote kwa serikali kwa Ruto. Mimi ndio nakaa nje. Mwache mchezo bwana. Mimi ndio nimeruhusiwa kukaa nje. Mjaluo wowote kano Omolo kwa serikali. Usikane mtu yoyote. Omolo ndio mnakaa naye kwa serikali. Hii serikali ndogo tumepewa. Wewe unataka kutoka kwa serikali, unataka kutoka kwenda, unaenda kwa mama yako. Na serikali iko. Kaa kwa Omolo. Mjukuu ndio ameruhusiwa kukaa nje. Najua kenye nafanya hapa nje. Usiniulize kenye nafanya nje. Mjaluo yote toka kwa nje, kimbia kwa Omolo kwa serikali, kaa hapo. Omolo akisema left, enda na Omolo left. Mimi ndio nachungua, mimi najua kenye nachunguza hapa nje. Nyinyi kaeni kwa serikali, mimi niko hapa nje, nachunga kenye nafanyika. Mjaluo baba yenu ni Omolo, kaa na Omolo kwa serikali. Asante sana, Mungu awabariki.